ولدنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم من النار، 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 اللهم اغفر لهم من النار ومن عذاب القبر ومن عذاب القيامة برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Wakati huo haijaitwa BAMITA. Kupata taarifa hizi na wizara ile na nini, inshallah akaunganishwa akaja hapa. Kuja kwetu hapa tukamuomba kujenga msikiti na chuo. Mheshimiwa aliitika kuja kwetu, na safari zote alikuwa anakuja na wageni kutoka kuja Masaudi kwa Arabu, kutoka Arabuni, alikuwa anaingia hapa, hata jina likabadilika likaitwa baada ya Kiungani, kikaitwa BAMITA. Almarhumu tulikwenda kwake, tukenda mimi na wenzangu, tulipofika kule tukamwelezea. Kulikuwa kishindo kikubwa, wenzangu naogopa, lakini kama nendeni. Tukaingia nyumbani kwake kwa kuna kishindo, tukaomba tumsubiri, kwa kumejaa jamaa askari kweli kweli. Siku tulikwenda siku kwa kudumisha hizo. Tulipofika tukamwelezea shida zetu, akatuitikia, na alafu tunashukuru kwa baada kutoka kwetu akatupa ahadi na akasema atajenga nyumba yetu tukufu, na ilikuwa nyumba hii ijengwe kabla wapi Morogoro. Akasema hii nyumba hapa msikiti utajengwa hapa kabla Morogoro hapajengwa, hapa patajengwa mwanzo, alafu utokee Morogoro utakwenda kujenga. Kwa bahati mbaya, mheshimiwa kauli zake ikawa utekelezaji kwa wale wenzake wenyewe ikawa kwa mzuri. Mheshimiwa alikuwa na nia njema, akaja safari mbili, akachukua fungua chuo, akatoa mabati na saruji na akatuweka hapa na kupeni ahadi Mwenyezi chuo ukiendeleze pia mpaka kufa kwenu. Nikamwambia inshallah tunakuitikia mheshimiwa. Kwa vile utukio wake kabla wakati huo upande mzee nani huyu Maisara Suleiman, mzee Maisara Suleiman alituma na marehemu akaja hapa, akaja kanifuata mimi nyuma marehemu Juma, mzee Juma akatufuta mimi na Malmusi. Kutufuta kwetu, kaambia wewe ndio unafanya kona, wewe ndiye, nikamwambia mimi. Wewe ndio nani, wewe ndio nani? Kaambia wewe mwenzangu Malmusi. Kwa bahati akaambia kwa nini msikiti haujajengwa? Hii mimi unaniuliza swala hilo mheshimiwa nani huyo? Maisara nani? Maisara Suleiman ananihoji mimi, kwa nini msikiti haujajengwa? Kaambia mheshimiwa, hata simkueleze vipi. Sasa nitakuuliza wewe mheshimiwa, kwa nini msikiti haujajengwa? Nenda kaulize huko ulikotoka. Vipi? Kaulize huko ulikotoka. Kwa bahati mheshimiwa, alhamdulillah, akanambia mimi kwamba kesho Mungu ajalie uzima, tutafika na msikiti utapima na utaanza kuja kujengwa kuanzia kesho. Nani huyo anasema? Maisara Suleiman. Mimi nikawa nalo, mimi nikamwambia bali msikiliza wewe, mambo haya usizungumze, usije ukaona shauku haya mambo ya watu hapa, acha hivi kama hivi. Piga konde, usimzungumze yote. Tunafika saa 10 tunakwenda kuswali hapa BAMITA na dakika tunasikia Maisara Suleimani kesha kufa. Maisara Suleimani kesha kufa, ikaa tumedua. Kwa hivyo historia hii kubwa, Mwenyezi Mungu tukaendelea mpaka juzi tukafuatilia, kwa sababu hivi ikiwa na kwa nini haujajengwa, kwa nini haujajengwa, hizi hizo pesa hazijulikani. Kwa hivyo tumekwenda juzi mheshimiwa, tukaonana naye kwa bahati hatukuwahi kuonana naye kwa sababu hali ya matatizo, na ile swala tukalipeleka kule likakubaliwa, na mpaka sasa hivi kwa sababu hali ya maradhi mwenyewe ilivyo. Tulikuwa tunasubiri kauli yake na ni tu nani anakuwa au japo kutoa nini yake, lakini ndio maradhi Mwenyezi Mungu yamemzidia na mpaka sasa kwa nini kiumbe chake. Kwa ufupi, kwa hivyo mwisho wetu muombeni dua Alikuwa na nia ya kujenga msikiti, kurejesha tena kujenga msikiti upya wa ghorofa, sio msikiti nini, wa ghorofa. Alikusudia ndio lengo lake hilo, na hili lengo lake nafikiri mpaka mwanae ashalipata na alikuwa nalo. Kwa hivyo tumwombee dua na kheri, Mwenyezi Mungu amweke peponi, amwondoshe adhabu za kaburi, yeye pamoja na sisi na wazee wetu wote waliotangulia. Tumwombe dua hii Mwenyezi Mungu atujalie salama na ili neno letu lifanikishe. Kwa hivyo mimi sina zaidi, kwa ufupi, lakini lengo na madhumuni bado tunaendelea nalo kimya kimya. Tunaona vizuri hivyo wazee?
Naam.
Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا رسلنا القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وما لنا ما نريد وما نخاف بفضلك اللطيف إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى نعم النصير. غفرانك ربنا.